Nizo, njoo kidogo.
Abe. Haya, niambie kunani?
Karibu keti. Kwa nini mtu akila kitu kigumu lazima asindikize na maji?
Sumari jamani. Mtu lazima asindikize kwa maji ili kuhofia kule kusaka mwana akaaga.
Ehe. Jana niliona mlemavu wa kike akipata tabu sana katika zahanati ya pale Mkodeni. Mimi hapa nilishindwa kujizuia, nikaamua kwenda kumsaidia. Kumbe kulikuwa na mtu ambaye alitupiga picha akampelekea mke wangu, na sasa hivi tunavyoongea ametoroka nyumbani.
Ha, kwani shida ilikuwa wapi?
Mlemavu yule alikuwa kwa siku zake, akaamua kwenda chooni kujiweka sawa. Akiwa kwenye pilikapilika za kwenda chooni, akaanguka pale chini, huku kila mtu akimwangalia. Mimi na uwema wangu nikaamua kwenda kumsaidia. Nikimsaidia akaniambia nimsindikize chooni ajiweke sawa, huku sketi yake imepakika damu. Mimi na huu wema wangu nikaamua kwenda kununua sketi mpya nimvishe kule chooni. Je, nilikosea hapo?
Tena kubwa sana. Maana pale zahanatini kuna wahudumu wa kike wenye ambao wanaweza mweka sawa yule mwanamke. Mbona wewe ukaenda ukamshika? Ama wewe ni mhudumu pia wewe?
Lakini Nizo, wema hauna umri, kabila au umbile.
Na pia penzi halina umbile, umri wala kabila. Na hata ningekuwa mimi wako ningeondoka nikakuacha ukaenda ukamchukua huyo yaitwaje kinyago chako, sijui ndo kinyago gani vile, shida zako.
Kweli vitabu viliandika na vikasema kuna siku wema utaondoka na utauzwa na viumbe watatengana.